Penda kuinuka na kuzama katika mafundisho yale yale tu. Yohana Injili 7 mstari wa 38, wamwaminio Yesu ndani ya tumbo zao vijito vya maji ya uzima yatadondoka. Ambia jirani yako maji ya uzima. Mahali maji inapitia na yawe na uzima, kuna watu watafufuka waliokuwa wamekufa. Kuna biashara zilikufa zitafufuka. Kuna mambo mengi ambayo huwa yamezama, lakini maji ya uzima yakipitia mle, watu wanainuka tena. Haleluya! Ujumbe wetu wa leo unasema hivi: dead to be loosed. Ambia jirani yako, dead to be loosed. Hapa ni kitu kimekufa kusudi kikafunguliwe, kumaanisha kilikuwa hai kikafa, sasa kimefanya nini? Ni wakati umefika wa kufunguliwa. Haleluya! Taka moja kwa moja tuingie katika Yohana Injili 7 mstari wa 38. And those who believe in Jesus Christ, in their bellies rivers of living water will flow. Ni kweli makusudio ya Mungu ni sisi ambao tuko na sura na mfano wake. Mwanzo 1:26. Tukishapokea mfano sura ya Mungu, Mungu ni muumbaji, ni mwenye kufufua chochote ambacho kimekufa. Mungu ni mwenye uhai. Kanuni ya Mungu ni kubariki. The principle of God is to bless. Na chochote ambacho kimekaribia Mungu kimepokea uhai. Haleluya. Ndiposa tunaambiwa tuondokee kifo, tuwe na Mungu, kwa sababu Mungu ni uhai. Kutenda haki, righteousness, usafi ni za Mungu. Na mtu akikaa ndani ya dhambi ni kifo na mauti, na hayo si ya kwa Mungu. So wakati mwanadamu tuko kwa Mungu, tuko hai na tuko na ushindi. Maji ya uzima yakipitia mahali ambapo ni jangwa, mahali ambapo ni wilderness, yapitie tu safari moja mbili tatu, kama vile kulikuwa kumekauka kiangazi na mvua ya Mungu ikatiririka, mimea yamea, manyasi, uhai unaonekana katika yale maeneo, kumetameta, kijani kibichi, kunakuwa na tumaini. Watu wanaanza kufanya kazi, mashamba wanapanda, vingine vyakula vinamea kwa kivyake, mboga mboga hivi, kina mrenda, terere tunakula. Hiyo ni ya Mungu, hakuna mtu anapanda. Ni wapi umeenda soko kununua mrenda? Hiyo ni ya Mungu. Terere ni ya Mungu. Sisemi ingine ni ya Mungu, lakini kunyesha tu hiyo vitu inakuwa haraka kama nyasi tu. Nyasi ni ya Mungu, ili wanyama wa hewani na wale tuko nao nyumbani wapate lishe. Kuna kitu hapa nataka tuangalie. Ikiwa aliyeniumba yeye ako na nguvu za kuumba, ako na nguvu za kufufua kiliyokufa, basi hata mimi ni ambaye niko na mfano na sura yake, lazima nikaanzishe practicability ya kuzifufua kama yeye. Hakutumia nyundo, hakutumia marobot kutengeneza, ilibidi azungumze, kusemesha. Ambia jirani yako kusemesha. Kuna nguvu ndani ya kusemesha. There is power in the speaking. Not only speaking, speaking the word of God in faith. Tukilinena kwa imani, na sio imani tu, ni imani ya mabavu, the radical faith.
Haleluya.
Amen.
Uumbaji utatokelezea. Hebu niongee na mtu. Tuko katika dunia hii kwa muda. We are sojourners. Mtoto akiwa amebebwa na mama yake utumbo wa uzazi, ako huko, lakini lazima atoke aingie mahali pake. She is a sojourner, the child is a sojourner in the womb of the mother. Nasi katika dunia hii tumeletwa tena hapa kama maambassador, tuwakilishe ufalme wa kwetu. Hapa lazima tuwe na kuelewa vizuri. Dunia hii hatutakaa milele. Mtu husema hii shamba yangu elfu maelfu ya maeka, magari yangu, sijui lelelele, watu wangu hawa wote, sijui nini, niko na mamlaka. Lakini siku ikifika anaenda. Lakini kuna watu wanakataa kuondoka. Sijui kama mnajua. Saa ingine hata wewe endaka kutoa mtu wenu kwa nini? Kwa room 13, ujue kama alikuwa na amani na Mungu au alikuwa anakataa. Ukienda katika room 13 ukute mtu amefanya hivi mikono na uso namna hii, huyo mtu amekataa. Kuna vitu alikuwa hajasawazisha. Lakini wengine wanalala tu, hata macho ni kama amefunga tu, viungo vyake vyalegea. Wengine hawa wafanyikazi huku katika room 13 hutumia mallet. Mkono lazima uingie hapa. Nagongwa. Mimi sitaki kuchapwa na hawa watu. Mungu, nikifika wakati wa kwenda niende nikiwa nimelegea na uwe wakati wangu. Haleluya! Sitakataa kwa sababu nitakuwa nimemaliza kazi yangu, lakini sijamaliza kazi yangu, lazima niendelee kufanya kazi. Lazima niachilie disclaimer. Mimi sijamaliza kazi. Wewe umemaliza kazi ukiwa unataka kwenda, sawa. Lakini wengine wanaweka tu parking. Alijipeleka, akaandika barua, mimi hamnipendi, lelelele, akaandika barua, akachukua kamba, akanywa, akakunywa dawa ya mapanya, akaenda akadeti. Anaenda anawekwa parking. Mbele jirani yako parking. Gari ikiwa imewekwa parking inakaa hapo mpaka mwenyewe akuje. Kunyeche, kuwe joto, iko hapo hapo hapo. Ni hatari sana. Mbele jirani yako ni hatari sana. Amua wakati huu. Amua. Wewe si mtu wa kuwekwa parking. Nuru imekuja na nuru ni Yesu Kristo. Tukajue mema na mabaya. Hallelujah.
Amen.
That is why we have Jesus. We are not like them. Wale ambao hawataki Yesu. Hawa wako wanakaa katika giza. Wao ni giza na wanakaa katika giza. Lakini wakikubali na nuru ya Yesu, tabasamu, maisha mazuri, ushindi unakuwa wa kwao. Haleluya.
Amen.
Sura na mfano wa Mungu ukaumbwa wewe, nikaumbwa mimi kiumbe mwanadamu. Lazima kuna kitu kimekuwa na disconnect, kitu ambacho hakijaigiana vizuri. Ikiwa Mungu mwenyewe na hawezi akagairi, hawezi akadanganya, akasema na kuumba wewe mwanadamu kwa sura na mfano wangu, nikisema umebarikiwa, wewe umebarikiwa. Nikisema umeponywa, wewe umeponywa. Kwa nini wewe usijifunze kama mimi, uanze kuongea kama mimi, uanze kuambia watu wewe umeponywa na anapokea uponyaji. Wewe umebarikiwa na wao wamebarikiwa. Ikiwa ni kiwete yuatembea, hatembei vizuri, yuachechemea, unamwambia katika nguvu za Yesu pokea nguvu za uhai, na yule mtu anatembea vizuri. Kwa sababu katika matamshi yetu hatujakubali ya kwamba sisi ni kama Mungu, sisi ni miungu. Ufunuo 6 mstari wa Ufunuo wa kwanza, Ufunuo yani chapter 1 verse number 6. We are kings, we are priests unto God our Father, amen. Sisi ni makuhani, sisi ni wafalme pamoja na Yesu Kristo. Tukikubali haya na tuyafanyishe kazi, yatafanya kazi yale Mungu ametuagiza. Siku hii ya leo sikuja hapa kuleta story nyingi, hapana. Nimekuja hapa tufanye practical. Sasa kanisa si kuja kutumbuiza watu motivational, ni kuja kuambia watu ukweli ili ukweli watoe katika utumwa.
Mwenye kukataa shauri yake, utamfanya nini? Na yeye ni mtu mkubwa. Sema mtu mkubwa atafanyiwa nini? Hata mtoto siku hizi hachapwi. Unaweka vikwazo. Ambia jirani yako vikwazo. Ukiwa unataka abadilike, namwambia hakuna kuwatch cartoon, hakuna simu na mambo mengine, mpaka ubadilishe hii tantrums. Hii kurukaruka hivi hivi hivi. Ako na akili. Hiyo simu ukiondoa, najua haki sitapata hii, sitafanya tantrum. Na mnaendelea. Na wewe usiwe mgumu kama chuma. Akianza kufanya vizuri, legeza ile vikwazo. Sawa sawa. Kila kitu si kiboko. Ambia jirani yako kila kitu si kiboko. Ili akili ianze kufanya kazi. Wengine wamekaliwa kabisa. Wanakuwa managed na watoto wao kabisa. Akiwa hata kitu sitaki. Na wewe unaanza kutoa ushuhuda. Akikataa amekataa. Haki huyu tumbaie pizza. Amekataa. Sasa unakuwa managed na mtoto wako. Nani mwenye akili? Mwenye kuzaa, mwenye kuzaliwa? Haiwezi kuwa nyinyi wawili. Lazima utumie mbinu nyingine isipo ya kuleta kisirani, hata yeye akili zake ziinuke, ajue uko mbele. Ndiposa anakuitaga mama, daddy. Hello? Na hapa ndipo shetani ameanza kumanage watu ambao ni wa Mungu. Mimi sitamanajiwa na shetani, nakataa. Nakataa. Nimepewa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kikiumana naenda kwake naomba. Nionyeshe njia, wewe ndiye mwelekezi. You are the counselor, you are the guide. Nionyeshe njia. Nipatie maufunuo kuhusu hii jambo. Kwa sababu sitakaa hapa tu, nisaidie. Tumeacha hayo yote, sisi ni kusikiza Hata wengine ukimbia kusikia kutoka kwa watu wengine ati ni waombezi. Unaambiwa mambo mengine fane fane huko. Imagine. Hata wengine ni wamama hawajatoa nguo mume wake aone mgongo. Na huku unatoa unapakwa na mume wako hajaipaka yeye mafuta na anakupaka huyu mtu. Yaani ujinga kiasi gani? Ati niposa niponywe, niposa nionyeshwe ni nani ananisumbua. Hakuna kitu kama hiyo. Unakuwa managed na mapepo. Na huwezi ukaingia kwa mapepo utoke bure, unatoka na makazi na mabrother na masista na machuchu, unabebana na familia hiyo yote. Ex-gani? Kaa kwa Mungu. Jirani yako kaa kwa God. Hallelujah. Hebu tusome Yohana Injili 11 mstari wa kwanza, wa pili na wa nne. John Gospel 1 verse number 1, 2 and 4. John 11 verse 1, 2 and 4. Now, a certain man was sick, named Lazarus of Bethany, the town of Mary and her sister Martha. It was that Mary, which anointed the Lord with anointment and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. When Jesus heard that, he said, "This sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God might be glorified thereby." Hebu sikia. Hii ujumbe ni yangu, ujumbe huu ni wako. Is a very specific message. Inasema sasa, ambia jirani yako sasa, sio kesho au asubuhi, mwambie sasa. Mtu fulani, a certain man was sick. Ni kumaanisha sasa mtu fulani kama mimi nalikuwa mgonjwa. Kwa hivyo inaonyeshana kabisa bayana ni nani. Alafu inaendelea kutuambia yeye ni nani.
Anaitwa Lazarus. Named Lazarus. Mji wa kwake, city ya kwake Bethany, ambao ulikuwa ndio mji wa Maria na Maritha. It was a city of Mary and Martha. Ni kwa nini Mungu anataka kuwa bayana hivi? Ili wale watu ambao wanatoa uongo ya kwamba Mungu haponyi, Mungu hawezi, wajue Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza, kwa sababu katika kijiji fulani ambacho kina jina inaitwa Bethany, kuna mtu ambaye ako huku, jina lake anaitwa Lazaro, mnamjua. Akafa na akawekwa katika pango, akazikwa, akazikwa. Mbele yako akazikwa. Na ni mtu ambaye anajulikana katika ule mji. Dada zake Maritha na Maria anajulikana. Na huyu mmoja Maria, ndiposa yeye alikombolewa na Yesu, akawa na mapepo, Yesu akamkomboa. Hapa akachukua mafuta, akaenda akavuja chupa, akamwagilia miguu ya Yesu, akambaguza na manywele yake. Wacha hii mawivu. Ambie jirani yako natural hair. Wacha hii ingine ya kubaiwa, ile ya God. Hey, ambie jirani yako hey. Jaribu uguze mchungaji wako hivi. Hey, tumeona, tumeona, tumeona. Wako pamoja. Kwa nini hawakusema hivi wakati wa Yesu? Kwa sababu walikuwa wameona nuru. Ambia jirani yako nuru inaondoa ujinga wa kiroho. Ambia jirani yako nuru inaondoa nini?
Ujinga wa kiroho.
Miaka mingi iliyopita kuna mtumishi wa Mungu ambaye amepumzika na Bwana anaitwa Morris Cerullo. Akaja Nairobi pale Pakra, na mimi nikaenda huko na mchungaji pastor tulikuwa naye. Tukakaa huko the whole week. From one church tulikuwa tumeenda watu 7. Tukakaa huko. Na siku moja tukiwa katika laini, tukiwa katika vitu tumekaa, uwepo wa Mungu ukachuka, watu wakaambia salimiana upendo wa Bwana. Unaona binti anakupindukia, lakini kwa sababu wewe akili yako iko na giza, badala ya kumkumbatia vizuri, unakaa hivi unapinda, kwa sababu akili yako iko kwingine. Lakini huyu akili yake hayuko mahali huko, kwa sababu amekombolea. Wewe lazima ukombolewe, tuondoke katika ujinga, tuondoke katika mambo ambayo ni ya dunia. Sisi ni watu ambao tuko na sura na mfano wa nani? Wa God. Haleluya.
Amen.
Hatuwezi kaa na ujinga. Mtu amejitolea kusalimia vizuri, nawe unakaa kama bahasha imekujwa, kama bara. Hata yeye amestuka, anauliza kwani nini weno? Huyu mtu ametoka upande gani? Hajui salamu za Mungu ni gani? Hebu sikia. Yule mji wa akina Lazaro Bethany, Mungu akataka kuwaonyesha dhahiri ya kwamba yeye yupo. Haleluya. Lazaro akakaa katika pango. Umeona hivyo? Dada zake wakashuhudia, ndio wakamuita Yesu, na Yesu akaja. Nataka niseme nini hapa wapendwa? Wakati Yesu amefika pale, kuna statement aliachilia. Kuna tangazo Yesu aliachilia katika nchi ya rohoni na ya mwilini. Ambia jirani yako tangazo. Proclamation. Declaration. Hii ndio tu inaweza chinja shetani. Akasema nini? This sickness is not unto death. Haya magonjwa si ya kifo. Hapana, hayakuja kwa sababu ili uwe Lazaro. Hii magonjwa imekuja ili utukufu wa Bwana kupitia huyu Yesu ukaonekane, utukufu wa Mungu wa Israeli ukaonekane bayana ndani ya watu ambao wako Bethany, wajue ya kwamba kuna Mungu. Na ijulikane wewe waweza, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane
Ninakuletea mizigo yote nakuachia, niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote nakuachia, ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza,
Shalalabakabasantalawa.
na ijulikane watenda mambo makuu,
Oh God, thank you Jesus.
na ijulikane duniani kote.
Hebu nisikie. Yesu akatoa declaration, tangazo. Akasema kifo hiki unaona, hii si ya kumaliza. It's not unto death. So there is dead, there is death, death. Kuna kifo ambayo ni ya kumaliza, lakini hii si ya kumaliza. Ilikuja ili utukufu wa Bwana ukapatikane. Haleluya. Hebu nisikie. Kuna mambo ya kwako yameenda chini, hayakuja ili yakumalize, yamekuja ili utukufu wa Bwana ukapatikane. Haleluya. Pengine biashara yako imezama, imeonekana imedead, hata watu wametoa ushuhuda, aka kamefunga biashara, ufukara umeingia, kalikuwa kamekopa, sasa atalipa na nini? Nakuja hapa katika madhabahu ya Neema Rajisi Nyeri Town nikutangazie hiyo biashara yako imeanguka, si kifo, hapana. That is why the dead must be loosed. Hallelujah. Tunaita kuna kuja kuita kufufuka kwa hiyo biashara yako tena, ili ukasimame tena. Ulikuwa mtu wa kiosk, sasa pokea kuwa level ya supermarket. Ulikuwa mtu ambaye ni wa kuzungusha vitu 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 vitu, pokea level ya kukaa mahali watu wakutane na wewe. Piga Yesu makofi. Be loose from the dead. Be loose from the dead. Be loose from the dead. Hutakufa. Lazima tujitangazie mambo ya kuinuka. Haleluya. Yesu ametangaza asubuhi ya leo ya kwamba hali ile unapitia si ya kukumaliza. Umeona mzee amekuja achelewa, amechelewa chelewa. Amekuja macho sijui ni ya green ni ya red. Hiyo si ya kukumaliza. Hapana, it's not unto death. Ambia jirani yako, it's not unto death. Hallelujah. Ati amepokea mpango wa kando, ndio anakuja kuja amechelewa, anakuja kuchange chati, hata hajui kuchange suruali, ni chati tu. Hapana, it's not unto death. Piga Yesu makofi. Tunaenda kuita ufufuo, tuna disconnect na mpango wa kando, anakuwa na wewe milele. Hallelujah. It's not unto death. Nataka niongee na mtu. Hope deferred inaletanga nini? Inaletanga kitu inaonekana kama kifo. But when it is rekindled, ikifufuliwa, it's like the tree of life. Nataka niombee mtu apokee neema mpya ya kuinuliwa. Usikakae mahali tu. Mtu wa Mungu akianguka chini hakai pale tu, anasema oh, nilianguka niko kwa matope tu. Hapana, anainuka, anajipanguza, anaweza anasema safari tungali tunaenda. Elia siku moja akasema, mimi naomba Mungu niue kwa sababu ni mimi tu nimebakia katika hii dunia. Akaambiwa na God, wewe nina wengine 7,000 ambao hawajapigia makoti yao miungu ya Baali, niko na elfu mia, niko na 7,000 ambao ni remnants.
Mabaki. Kwa hivyo hata wewe usianze kusema umefika mwisho. Hapana, nimekuja kukutia nguvu. Ndio umewachwa na mume, ukapigwa teke, ukaambiwa enda, hata siku kama wewe nilikuwa nataka. Jitake wewe mwenyewe, jipende wewe mwenyewe. Hiyo ni ngumu, lakini ipokee. Ikiwa hakutaki na amekupiga teke na wewe ukose kujitaka, ni kumaanisha unakufa. Wewe utakufa. Hiyo sio kifo ya kukumaliza. Ikiwa amekutupa wewe, hujatupwa na Yesu. Angukia mikononi mwa Yesu na usimame na yeye, na anaenda kukuinua tena, anaenda kukuinua tena katika jina. Oh, rabababababa. Shalaba kama satalaba. Nataka tusikizane wapendwa. Shida yangu na shida yako haikutoka ng'ambo. Imetoka mahali nimezaliwa, imetoka mahali nimezaliwa. Ukikosa kungonga hizo madhabahu za baba na mama, zitakufunga milele. Ona yule mwanapunda amefungwa langoni. Mbele jirani yako, mwanapunda amefungwa langoni. Waliyemzaa wakamuelimisha, hawataki aondoke katika langoni. Kazi yake ni kukaa pale tu, kukaa pale tu, anaangalia nani aingiapo, nani anatoka, anaangalia tu, anahesabu magari, watu waliosoma na wao wanakuja, wameoa, wako na watoto, hana chochote, wanapaki magari yao, ako pale langoni tu, ako pale langoni tu, mwanapunda ako pale tu langoni, kwa sababu pengine alifungwa na mjomba, akafungwa na shangazi, akafungwa na babu yake, akafungwa na whoever, lakini ni family. Kuanzia leo lazima tujue, lazima tujue. Yeremia 1 mstari wa 19 tulifanya declaration asubuhi, tukasema nini? Watashindana na wewe lakini hawatakuweza, kwa sababu Mungu wa Israeli atainuka, akainuka akuokoe. Si Mungu wa Israeli akuokoe na waliokufunga, ili masomo yako isikafaulu. Si Mungu wa Israeli ainuke ili ndoa yako ikasimame tena. Si Mungu wa Israeli akuinua ainuke tena katika biashara yako ili ikafaulu, katika kijiji chako, mahali umeweka duka, kibanda chako, wazunguka wakiwa uchi. Lakini Mungu wa Israeli anasema nini? Watashindana na wewe, watashindana na wewe, lakini hawatakuweza katika jina la Yesu. Tupigie Yesu makofi. Ambia jirani yako, changamka mbele za Bwana. Hey, mwambie changamka mbele za Bwana. Hatutafinyiliwa tena. Ambia jirani yako, hatutafinyiliwa tena. Hey, ndio amesema kimekufa, but we are dead to be loosed. Ambia jirani yako, dead to be loosed, kwa sababu tuko na nguvu za Roho Mtakatifu. Holy Spirit, Holy Spirit ndiye mwalimu, ndiye mshauri, atatupigania vita, atatuelekezea njia. Holy Spirit abeba nuru, nuru ndiye uhai. Pokea maji ya uzima, biashara hiyo ipokea maji ya uzima, ianze kufuta watu, wateja wakuje kutoka kaskazini, kusini, biashara yako iinuke tena, kwa sababu ni wakati wa uhai. Hey, ni wakati wa uhai. Hawatakuweza tena, hawatakuweza. Haleluya. Zaburi 118 mstari wa 12, watakusanyika kama nyuki. Ambia jirani yako watakusanyika kama nyuki. Watoe mishale yao, mishale yao. Haya ya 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 ya. Ambia jirani yako haya ya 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 ya. Watoe mishale yao, lakini Mungu wa Israeli atainuka ndani yao. Utaachilia moto, moto wa kuchoma miibani. Haya ya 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 ya. Na wachomeke kama miiba, na wachomeke kama miiba, na wachomeke kama miiba, na sisi tunapita. Haleluya. Hatutafinyiliwa tena. Usikaogope tena. Haleluya. Hey! Huyu Mungu ni mwema, huyu Mungu ni mtamu. Ambia jirani yako, huyu Mungu ni mtamu. Haleluya. Akaangalia, akaona nini huyu Yesu? Tuangalie mstari wa 44 hapo Yohana Injili 1:11, 44, John 11 verse 44. And he that was dead came forth. Ameitwa kwa sababu voice ya Yesu ni ya kufufua. Sura na mfano wa Mungu. Tunabeba zile properties za God. Tukiitana biashara hiyo itafufuka.
Hiyo magonjwa itaondoka. Huyo Yesu wakati ameita Lazaro akiwa ndani ya pango na amekufa siku 4, huyo Lazaro, he that was dead came forth, bound hand and foot with grave clothes, and his face was bowed with a napkin. Jesus says unto him, loose him and let him go. Yesu akaamrisha na afunguliwe aende zake. Dead are loosed. Hapo nimetoa ujumbe wangu. Dead are. Mtu amekaa pango siku 4 amefunguliwa. Watu wa nyumbani ni wabaya. Wewe hujaiona mazishi? Hawa watu wanakuja wanaangalia picha yake. Ni kweli ni huyu. Anasema picha iondolewe. Fungua hii jeneza. Kuna wale wanasema na kweli ni yeye. Hata nisumbua tena. Wanaenda zake. Wanakuja watu wanaangalia. Inafungwa. Inateremshwa. Kuna wale wanapiga magoti. Kamezama huku katarudi tena kamekuwa mchanga. Hatutashindana naye biashara tena. Watu wako na shida. Hebu niwaambie, watu wako na shida sana. Ikifika wakati wa kurudisha mchanga, kuna wazee. Ambia jirani yako kuna wazee. Wanakaa karibu, wanahakikisha kila kamchanga kalitoka chini kanarudi hapo kati. Heri katengeneze mlima uende juu. Lakini hakuna, wanatafuta hata hiyo ilikuwa katika mlima kama hii yako hii, wanatafuta, wako na mbinu ya kufungia mpaka yote iwe hapo. Na anaweka miti kona, mchanga isiende mahali ingine, hapo hapo, usiwahi toka. Ndiposa naambia mtu, wakati uko hai, wakati uko hai, changamka mbele za Bwana, wachana na watu. Ati ameenda, hakuna mtu wa kuziba pengo lake. Wapi? Wapi? Hatakuja kula. Siku hiyo, saa hiyo, wanatoka hapo wanaenda wanarua, rarua, wamechinja. Wanakula, hata hawakumbuki. Wanatokea mambo ya dunia sasa. Wewe huko tena kwa dunia. Hebu sikia. Hawakupenda Lazaro. That's why I'm explaining this. Walimfunga macho. Walianza na mikono. Ambia jirani yako mikono. Hii mikono, God akasema nini? Atawabarikia kazi ya mikono yenu. Watu wengi kazi zao zimefungwa. Zimefungwa kabisa. Unaanza ka biashara akaendelea kwa sababu kazi ya mikono imefanya nini? Lazima Wakristo tuamke, tuanze kuombea mikono, anza kuombea gari. Gari Mungu hakusema ati utabarikiwa na gari. Kazi ya mikono yako. Sema kazi ya mikono yako. Inua mikono yako miwili kwa Mungu, sema Baba, katika jina la Yesu, chochote ambacho kimezuilia nisikabarikiwe kupitia kazi ya mikono yangu, biashara ya haki, mashamba na mifugo, kazi ya ajira, chochote Bwana, ninatafuta pesa na riziki ya pesa ya haki. Bwana, kuanzia leo, hilo andiko, hilo tamko, bariki mikono yangu Baba, bariki mikono yangu Baba, kanifanye nifaulu katika jina la Yesu. Hiyo ni ombi. Badala ya kuomba chama, kuomba nini? Ukibarikiwa kazi ya mikono yako, uko na chama, uko na ploti, uko na gari, uko na kila kitu. Pigia Yesu makofi. Biashara, kazi ya mikono yako lazima ifunguliwe. Hallelujah. Dead to be loosed. Lazima ifunguliwe. Lazima ifunguliwe ili ufaulu katika jina la Yesu. Tukiwa biashara zetu zimefunguliwa, hakuna kitu utakosa katika madhabahu hii, hakuna kitu utakosa katika nyumbani kwako. Tutakuwa watu tajiri kwa sababu pesa inapatikana kupitia kazi ya mikono. Na nyinyi ambao mnataka kukaa kwa nyumbani ulegevu, ulegevu, uzembe, hiyo ni laana, sio nzuri. Amka tufanye kazi. Ambia jirani yako, amka tufanye kazi. Hakuna chakula itatiririka tena. Mwambie hakuna mana tena. Siku hizo zimepita. Kama vile ulipita kunyonya mama yako, hutamnyonya tena, hutamnyonya tena. Jirani yako hutamnyonya tena. Fanya kazi.
Haleluya. Tufanye kazi. Hawa watu wa kijiji chako, kijiji cha Lazaro, wakamfunga tena miguu yake. Sema miguu ikafungwa. Ikafungwa miguu. Miguu ni ya kupeleka injili, habari njema. Haleluya. Tumeokoka, tuko na maushuhuda. We are demon fire breathing demon crusher full of Holy Ghost, lakini hakuna mtu umewahi hubiria. Inua mkono wewe ambao umewahi hubiria mtu. Mahali ngoja, usio haraka kuinua mkono. Mahali unafanya kazi, hata masimu yenu nikipiga saa ingine nasikiaga nyimbo zingine za goboro, sijui goboro. Na shida huyu mtu ameokoka huyu kama ni kisirani. Au simu sio yake, ninatoa kwa sikio naangalia niona kama ni yake. Nyimbo zingine hata haziwezi kulinganishwa na wewe. Ziliingilia wapi hiyo simu? Ni kwa sababu you don't know your God. Atukiwafuata ni mtoto, acha si mtoto. Hata wengine wanasema ni shetani. Shetani kuna siku atasema hapana, hii ni yangu ninakubali, lakini hii ni yake na mwili wake. It is true. Kwa sababu utakuwa kesi mbele za Bwana. Hebu sikia. Miguu akamfunga miguu, usikapeleke injili njema. Watu kama mahali unafanya kazi hawajui umeokoka. Kwa sababu hata msimamo wako pale hata ni baya kuliko wao. Ni baya. Uko haraka sana kuongea. Ambia jirani yako prrrr. Hata maneno mengine hujui. Ikirudia rudia unaaibika. Habari njema, injili. Mahala popote huko hubiri injili. Walikuwa wamefunga Lazaro azikahubiri. Lakini ile kifo ikaja ikamtukuze Bwana. Haleluya. Kusudi Lazaro afunguliwe miguu yake akaeneze injili. Naombea mtu leo kwa jina la Yesu, miguu ya kupeleka injili njema ikafunguliwa katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni wakati wa kutoa pesa ili tukaweze kulisha mkutano wetu wa Grace Refreshing Conference, onekana hapo, toa hela zako, simama na maaskofu na wachungaji watakaokuja kutoka bari, simama ili vyombo ipelekwe pale nje ili tulipie katika mahali ya nini ya kukaa usiku. Toa pesa zako, umepeleka injili njema na miguu yako. Miguu hii si ya kuingia na kutoka lodging. Ambia jirani yako si ya kuingia na kutoka lodging. Hapana. Ambia jirani yako hapana. Unaenda huko ati ni lunch hour. Ati ni lunch hour. Ambia jirani yako ati ni lunch hour. Na unajipaguza. Alafu unaingia kibeti unatoa koroni unafanya hivi. Chi, chi, chi. Ambia jirani yako chi, chi, chi. God is seeing you. Mungu anakuona. Hakuna mtu unadanganya, unajidanganya wewe mwenyewe. Na hiyo ndio imejaa hii tao mahala popote. Ingine ni wife swapping, husband hubby swapping. Ikiwa hujui enda ukagugu. Iko. The family friend. Hebu sikia family friend. Shut up. Hebu sikia. Lazima miguu ipeleke injili ya Haleluya. Wakaendelea. Hii ndio kisirani. Wakamfunga uso yote. They veiled Lazarus. Kuna watu wamefungwa hawaoni tena. They don't have a vision. They don't know where they are going. Kwa sababu walifungwa. Akili zako ziko katika kichwa, macho yako iko katika kichwa, nini, mdomo wako uko katika kichwa. Haongei tena, amezimwa, hasikii tena, masikio imefungwa kitambara, the veil. Lazima hiyo veil ikatike na iondoke katika maisha yako katika jina la Yesu. Pasia lazima iondoke. Lazaro hakuwa ameona, hangesikia, hangekula chochote. Hivyo ndivyo Wakristo wengi waliko. Tuko hapa kanisani, ukiuliza moja tu kwa ile frame, mchungaji alisoma andiko gani? Sijui alisema kuhusu yani hata mambo mengine sikusema. Naweza sema alisema Debora. Mimi sijasema Debora, ni leo nasema. Nimesema Lazaro. Alisoma kitabu ya Lazaro. There is no such a book. Hakuna. Kwa sababu watu wamezibwa. Na nimesoma, nimekwambia usome kwa Biblia yako. Kwani Biblia iko na kilo ngapi? Can you ask somebody, Biblia yako iko na kilo ngapi?
Watu hawabebi. Ndiposa unaona wanataka kuja church wamesimama hivyo tu, hataki kubeba anything. Ni shamba gani mtu anaenda ati naenda kulima, naenda kulima, hana jembe wala panga. Anajidanganya na anadanganya watu. Si Mungu wetu atusaidie sana. Naomba masikio yetu yafunguliwe ya kusikia neno la Mungu. Hiyo ndio ombi langu, na kusikia mambo mengine yaliyomo katika nchi ya asili. Naombea mtu akili zake za kukamata neno la Mungu ili liwe faida kwako. Kuna mtu anaomba tu, naomba Bwana ukanibariki kupitia kazi ya mikono yangu hii biashara, nibarikiwe kifedha. Mwingine naomba nibariki kiafya. Katika kaufunuo ile ambayo Mungu atakupatia kamwanya, omba, na hiyo inatoka kwa akili. Si kuomba tu hivi hivi tu, lazima itoke kwa akili. Lazima ujue kile unataka. Sasa ukianza kuomba upatiwe nini gari ya moshi, hata Mungu awe namna gani anakupatia nini? Kwani gari ya moshi ni baiskeli? Si lazima iwe na mahali ya kuendea. So some prayers are just like that. Na Mungu anisaidie na akusaidie sana. It is true. Wewe unaomba gari, hata hujaenda driving school, unaomba tu. Mungu, nibariki mwaka huu, nataka niende ng'ambo, nipate kazi ng'ambo. Hujakata passport. Unafikiri Mungu atakustua akupatie kazi ati ustuke ili uende ukapate passport? Lazima ujiandae, ujipange. Ambia jirani yako, lazima kujipanga kiroho. Haleluya. Na hii ndio imekosa kwetu sisi wa Kristo. Tunataka sana mambo mengi. Nimestuka juzi, marafiki wangu. Nimekuwa na mchungaji. Mtu mmoja tu. Ona National TV. Mchungaji mkubwa. Mtangazaji anamuuliza, lakini katika Biblia kuna andiko inasemanga watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Mchungaji hajui, blank. Kauliza, kwani eh? Ai. Sasa akaniambia si ati hana hiyo neno, halikuwa ndani yake na haijawahi kuwa ndani yake. Na ile kora ameduga na nini? Hii ingine inaitwa kwa nini? Yeah? Crucifix. Hii amebeba kubwa sana. Kubwa sana. Hata nafikiri shingo yake iko na nini imechoka. Hajui andiko hiyo iko wapi. Na leo nikazama nikauliza pastor, na ni kwa nini haelewi? Akaniambia kuandikiwa mahali, akifuata hiyo imeenda. Huku ni bata. Ya usoma mahali, akiondoa macho yake pale, haimo tena ndani yake. Lakini hivyo sio Mungu alisema, anataka neno hilo tuliondoe katika Biblia, liwe ndani yetu, liwe ndani yetu, liwe linatoka likiwa na nguvu ambayo ni za muumbaji. Hivyo ndivyo tutaweza fufua vilivyokufa. Hatuwezi tukachukua Biblia nasema Bible says lele lele, amka. Lazima itoke ndani yako. Haleluya.
Amen.
Ndiposa watu wengine hapa kuna wake waume zao wajui wameokoka. Tena anaobaga na roho, anaobaga kwa ndani ndani. Moyo moyo. Ndiposa mume wako anakuambia hebu kaniletee sigara. Kwa sababu hajui madhabahu yako. Na hata akileta pombe anakuambia weka kwa glasi, si kama uji tu, si kama chai tu, weka kwa glasi. Na saa nyingine anakuambia bei. Na wewe unakunywa kwa sababu hata hujui ni nini. Daudi Danieli hangekunywa, Shadrach, Meshach na Abednego hawangekunywa kwa sababu wanajua ufalme wa kwao wanakulaga nini na wanakula nini. Hata mtoto wa kwako mfundishe ajue hiyo mambo mabaya ni nini. Wewe ni Mnazarini. You are Nazarene like Samson. Lakini usichukue ile kiwango kingine ya Samson. Madelila ni wengi sana, wengi. Hata wengine siku hizi sio kama yeye. Siku hizi wanatembea uchi. Na anatembea na elephant walk au ni catwalk. Kile tu anatembea nacho ili kuvutie na unaona hapo ndipo unaenda. Mungu atusaidie wapendwa. Wakati umefika wapendwa, tuelewe neno. Amina.
Amen.
Tufungulie masikio tusikie neno Mdomo yetu iongee neno ambalo ni halisi ili tupate kufaulu. Haleluya. Hebu sikia hili la mwisho. Mark 8:22-24. Marko 8:22-24. And he cometh to Bethsaida, and they bring a blind man unto him, and besought him to touch him. And he took the blind man by the hand, and led him out of the town. And when he had spit on his eyes and put his hands upon him, he asked him if he saw aught. And he looked up and said, I see men as trees walking. I see men as trees walking. Nataka nikuoneshe umuhimu wa kuvunja hiyo madhabahu ya baba na mama yako nyumbani mahali umezaliwa. Hao hawakupendi hata kidogo, hata ukijipendekeza. Kuna macompetition ya hii familia ya fulani, ya mjomba huyu, ya shangazi huyu, hii nyumba kubwa, hii ndogo, hii sijui nyinyi hambarikiwi, nyinyi mnabarikiwa. Hiyo kisirani yote. Wakati wamemletea huyu mtu ambaye ni kipofu, Yesu amguse. Yesu akamchukua na mkono, akamshika, akamuondoa ndani ya kijiji kile, akamuondoa ndani ya eneo ambao uwepo wa hiyo familia ipo, akatoka nje na yeye, akamtemea mate, akamuuliza, je, waona? Akasema ndio, naona watu watembea kama miti. It is true. Katika kijiji cha kwako, hiyo familia, kuna miti haikatwi. Hata kuna boma zingine ule mti unakaa hapo tu, waweza kuwa ni mwembe, waweza kuwa ni mtu ambao mti ni wa kiasili, hamna mtu, hata ikikauka kuni ianguke, hakuna mtu katika hiyo boma anaweza weka kwa jikoni. Wanajua hiyo si miti, ni watu. Nasema nini pastor? Yesu ni Mungu. Aliguza huyu mtu kipofu, akamuuliza waona nini? Akaona watu watembea kama miti waliyemfunga. Magonjwa ya upofu ambao ulikuwa na huyu mtu haikuwa ya kifo. Ndiposa Yesu akainuka katika maisha ya huyu mtu kipofu ili akaweze kumfungua tena. The dead to be loosed. Bia jirani yako, the dead to be loosed. Akafufuliwa, akaona tena, na akaona ni akina nani waliomfunga. Yesu akamguza tena, akaenda. Lazima uondoke kwa watu wa kwako, ndio wamekufunga. Sisemi wadharau, hapana. Kuna mambo hutawaambia, hey, nimenunua plot, nimejenga, kujeni tukafungue nyumba. Nyumba inafunguliwa na makuhani, si wazee wa ukoo wa kwako, wazee ambao ni wa madhabahu ya kwako. Hapana, ni mtumishi wa Mungu anayejifahamu ili avuje na atakase ule mchanga na atakase nini maneno ya wale wajenzi mason, ili ukiingia hapo unaingia ukiwa na presence ya God. Hallelujah. Nataka niombee mtu mahali umetoka, ndio amekufunga, ndiposa unaenda unaona unarudi pale nyumbani. Mawazo yako hata ndoto zako unaota ukiwa mahali ulikuwa na chocho yako, unaota mahali ulikuwa unalima. Lazima hiyo kitu tukutenganishe ili ukaanze kuota ndoto na kuona maono za kifalme katika jina la Yesu. Naomba ukasimame katika jina la Yesu. Waefeso 18 mstari wa Waefeso 1 mstari wa 18. I pray that your hearts be flooded with the light so that you can understand the wonderful future He has promised to those He has called. I want you to realize what a rich and a glorious inheritance He has given to His people. Ndiyo ni mimi, roho yangu ijazwe, ifurikishwe na nuru ya Bwana, nikaone siku zangu za usoni si za mateso, siku zangu za usoni si za kifo, siku zangu za usoni si za magonjwa, Bali ni za kusherehekea utukufu na ushindi wa Bwana. Jiombee na utukuze Bwana. Chukua muda ujiombee na utukuze Bwana, because he is a good God. Oh, rika paporodokese.